Private sector. Jana bahati nzuri sana tulikuwa na kikao baina ya serikali na private sector, na Mheshimiwa Rais ndiyo alisimamia kikao hicho, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio aliita kikao hicho kwa ajili ya kuzungumza mafanikio na changamoto mbalimbali kwa ajili ya private sector hapa nchini. Na Mheshimiwa Rais aliwaalika jana private sector waweze kutumia fursa ambayo ipo kwa ajili ya uendeshaji wa miundombinu au uendeshaji wa mabehewa na treni kwenye reli ya kisasa. Na tumekuja kama nilivyosema, tulivyosema mara nyingi, tumekuja na sheria ya open access ambayo inaruhusu private sector kununua vichwa vyao, kununua mabehewa yao na kuweza kutumia miundombinu ya SGR. Na tunafanya hivyo makusudi. Hatutaki leo tumeanza kuendesha SGR baada ya miaka 5 siku mzima inapita treni moja tu, sio sahihi. Tunataka kila baada ya saa 1 tuone matreni yanapita pale. Tukiingiza private sector, kwa mfano angalia private sector 10, kila mtu tutampa, huyu tutampa saa 1 mpaka saa 2, yule tutampa saa 2 mpaka saa 3, yule tutampa saa 4 mpaka saa, tutaruhusu. Sasa lini itaanza? Tunakuja na utaratibu maalum, tutatangaza, tutatoa specification zetu ambazo tunahitaji kwa kila kichwa. Huwezi kuruhusu tu kila kichwa kipite pale, lazima uje na specific standard kwamba vichwa vya aina hii ndio vitaruhusika kwenye private sector. Kutakuwa na terms and condition ambazo tutaweka kwa ajili ya private sector. Ninaamini TRC hivi karibuni watakuja na mpango huo ambao tutawaita private sector, tutawapa hizo term and condition, halafu tutafanya nani atapit kwenye hizo term and condition, then tutaruhusu kufanya kazi kwa malipo maalum. Hatutoruhusu tu kila mtu anayeleta vichwa vyake, vingine havina standard, na tumetumia pesa nyingi kwenye kujenga reli hii, haiwezekani. Lazima kila kampuni inayokuja tupime na tuhakikishe kwamba inaenda na standard ambazo zinaendana na reli yetu ya kisasa. Kwa vile ikifika wakati watendaji hawa watafanya kazi hiyo, na wewe kama Helen una kampuni ya ndugu yako yuko tayari kuendesha, utakaribishwa na utapewa fursa kama Mtanzania.